Yeah, so ladies and gentlemen, you are watching Moha Classic TV, and I'm back again in this channel of Maggie Online TV. As you know, what has been happening, by the way, I'm very stressed up. I'm very stressed up being a boyfriend and a husband to Maggie. Maggie. By the way, juzi tumereceive a bad news. Na it's so sad, by the way. For real, for real, it's so sad. Tumetoka me with my friends over here na JB tuweze kuangalia anaweza kuwa ameingia shimo gani, cause we have no idea. Manze namuona online analia, kuna msee anajaribu kumfanyia, I don't know shida hiyo msee inaweza kuwa nini. Sijui amemuingiza Korogocho, sijui amemuingiza Githurai 45, sijui amemuingiza wapi. Ndio tunajaribu kupiga piga lap tuangalia, so kama tunaweza pata clue of it, tuangalie the way forward. We reported actually to the authorities, that is police station. We got the OB with us. Now it's so traumatizing, by the way. Mi niko shocked as a boyfriend. Like what ni kwani nilikuja kwa maisha ya udem aanze kupatwa na this kind of problems, you get, ama wase waanze kumaunt, because you know I have a lot of enemies, by the way. I've been shooting contents for many years na you know I've been dealing with people. Now you never tell, you never know. I hope people are, watu wanaweza change, people do change. Na niko na a lot of stress actually, hadi nimespend like 2 days without even talking, without even doing anything, cause naona venye natia bidii, kuna watu wengine pia watii bidii. We are not sleeping. Sasa ni saa 8 usiku na we are still on the road try to get the clue. Kuna gari ingine iko mbele yetu, iko na some detectives over there. They are trying much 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 harder. Hata kama Maggie akitoka hapa hivi atumuone, a change to career, afanye something different. He has been doing forex for the time amekuwa around. Just support the girl, support the lady. Aanze at least hata kama apate that capital ya ku start this thing called forex, because for me I've been doing it. Na let me tell you, iko na some nitwaje, iko na some fruits ndani yake, because we never know nani ako na yeye. Na mi nashuku ule anti yake vibaya sana, ni kama ni yeye anaweza kuwa amemtumania akamfanya hivi. Na hii ni message nataka kumwambia, being a aunt, tafadhali, kama mtoto si wako, achana naye afanye decision kama yeye, acha kumuingililia, achana na yeye. Asha decide anataka nini kwa maisha, na Maggie si under 18, you get, asha grow, is a big girl, akona a lot to think about. Si ni sawa? So mwache tu afanye shughuli yake safi, yeye aende mbali, cause ni dem anakuanga so determined in life. Manzi bro yangu aongei, ako traumatized. My friend over here aongei, ako so traumatized, anashindwa what has been happening. What's happening? Yeah, so let me just thank them, amekuwa na mimi, amekuwa akinishikilia na they are nice people. I can't even tell. Yeah, so nimekuja tu niseme that sijaona Maggie, sijapatana na yeye, naendelea kumtafuta. Mi niko traumatized, sijui naweza fanya nini. I just urge you, like you can support me where you can. Manze, hata kama ni kuweka tu gari mafuta so that maybe you can know where the lady is. Aki, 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 aki. Mi niko mbaya ka binadamu, mi nasikia niko mbaya cause nani, hakuna mtu ananielewa kitu na go through, na at least ningekuwa na someone around mwenye anifeel, nasema, "Yo, we are in this together," the better. Nimepigia anti yake saa hii, ananiambia hajaona nani, hajaona Maggie. Nani get, and I feel so bad. I just feeling so bad. So I'm trying to call a detective. Acha nimcall saa hii nisikie wanasema namna gani, na tuendelee kutoka hapo, maybe tuweze tu kusikiza what has been happening. But before that, acha tupige huyu aunt. Nimekuwa nimeongea na yeye saa hii na alikataa kunini na yeye. So tafadhali just work with me, share this video ifike authority so that maybe we can know. Yeah, my nigga, what's up? Fiti sana, uko wapi? Ah, ndo natoka hivi hadi na Kiambu. Kiambu, Kiambu hapo top. Hebu nikukoli na few. Acha nikukol.
Acha ni kucall bro. Ah, yeah. Yeah, so wa ama detective wako Kiambu. Tupige tando ni Kiambu.
Wale.
Huyu ni Sam na Jackson. Huyu ni Sam na Jackson. Huyu ni Sam na Jackson. So this is a mission by the way. Na hii mission naipiga till the last minute. The last minute. So niko na hesabu ya kuraise 200,000 right now. I'm raising 200,000. Nirudishie ule auntie. Kama nasema alisomesha Maggie, si tumrudishie? Ama unaweza sema aje Jax by the way.
Yeah, it makes sense.
Money is not everything.
Yeah.
Unani get? Na Maggie being nimemjua one day, nimekaa na Maggie just one day na akachukuliwa na wasee. Unanifeel? 200,000 si pesa mingi yenye hatuwezi toa, but mkitaka tuitoe cha lazima alafu. Mnani get? Mnataka mjue pia kuna authorities hapa hivi nje. Huyo mtoto mnatesa sasa ana wazazi, akipata wazazi je? Mnanifeel? Auntie, ukichukuliwa na some na authorities ama na makarau, what will you say? Tukisoma kwa court hivi mimi na wewe na the lady tukimpata Maggie, what will you say? Na let me tell you, something bad ikihappenia huyu dem, wallahi utakuwa accountable of it. Everyone mwenye amekuwa kwa hii circle atakuwa accountable of it. Get me right. Get me right. Until nipate mama Maggie, hakuna siku hata moja nitaipumzika. I'm be passing through a lot with this lady. Tafadhalini, nawaomba kama mnajua mahali yako, just nipeni clue, yani wachukue. Hata mna haya, mnachukuaje demu ako na mtoto wa 1 month surely? Alafu mnaanza kumdemandia awapee 200,000. Demu mwenyewe anajua hadi ya saa hii place yako haiwezi afford 10,000. Hii 200,000 nataka nikupatie hadi kwa budget yako kwa hesabu. Ziko kwa hesabu. Hakunanga pesa hata moja iko kwa hesabu. Nataka mnifeel hivyo kila mtu. Like niko na pain as a man, I can feel. I'm feeling the lady na feel sana. Kila msee niko naye around ako na huzuni na anajiuliza, hey, kwa nini ina happen? Manzi, mbona mnakosea Moha this way? Kama mtaki ni muone niliachana naye mimi simdai. Mwachilie, aendelee na maisha yake basi. Mwachilie afanye kitu anafaa afanye. Mbona mnasikia uchungu sana nikiwa naye? Mbona mnaumwa sana nikiwa naye around? That's so bad of you. You should be ashamed. Peni, acha niongea with mothers. Peni ladies, peni your girls opportunity. Wapatieni freedom. Wadate watu wanataka kuwa date. Si lazima mwatafutie watu ndio mfeel. Ama unasemaje Jack? Si lazima.
Yeah.
Na feel like
Totally.
Acha kulala kwa kamera, Jack.
Totally, totally.
ni masaa ni mbaya. Acha alale bro. Sasa ni saa 8, saa 9 usiku.
Sangine nimechoka, sangine
Tume
anajipata kausingizi kanaingia, nimechoka. So but that is true, like what you are saying,
yeah. Yeah.
me I feeling the right thing. But say if you go and apologize to anyone, just do what's on your mind.
I'm not apologizing. I'm just telling them bro. Unani get? I'm just telling them. Niwaambie aje, mtoto wako hapo ni mdogo. Na anything ikihappen kwa huyu, trust you me, mtabaki ndani for life forever. Hiyo pesa kidogo, hizo milioni kidogo mna feel mko nazo. Amjui kama tuko nazo ama hatuna. So tuacheni kudeana hapa hivi tafadhali. Tunakanika tushaanza kudeana. Juu familia ya Maggie uko na do, wana feel like sifai kuwa naye around. And get, hey, I'm a forex trader jo, mimi si beg sai. Mimi naweza fanya anything hadi ni achieve kitu nadai. Na namweka in the same field. Mtakuwa mnamuona, utafeel aje? Utajinyonga mama. So relax kwanza. Peleka udem pole pole. Mtreat kama mtoto wako. Nilikuwa kwako na tukaongea vizuri na tukaelewana. Mbona unataka kujifanya ni kama uelewi? Hao wase wangekuwa wanafanya vitu zao totally different than this. Ah, acheni hizo manze. Acheni hizo manze. So we have been working so hard by the way for this. Na I'm doing this for Maggie, for you. Maggie ukikuja kuona hii video niambie. Na channel ya Maggie ilichukuliwa na wase by the way, na niko ni, channel inaweza kuwa access na watu wawili, so I have the same channel. Now I'll be uploading maybe nikifanya 1 2 3, so that maybe you can get to know what we are doing. So I know you love Maggie so much. I know they are Die hard fans wa Maggie Online TV. Just sifanyi video nijiprove that naweza, naifanya niwaambie that naweza. Na kama niko kwa njia saa 9 usiku, trust you me, tutampata. Sasa ni sawa. We are many, we are like 7. Ndio maana unaona tunafinyana hivi na we are trying as much as we can so that we can retrieve Maggie pahali yako na tumlete around. Si ndio? Na all will be well. So if you can't, tafadhali just support her. Nitaweka namba yake hapo hivyo kwa screen. Niko na hiyo line yake hapa hivi. Support to where you can tafadhali. Kwa simu yake iko off. Nimeenda nikachukua ID yake nika register, nitango kuregister hiyo line na hao wasee wanamdai 200,000.
Kuregister.
Kama tunaweza raise hiyo 200,000 the better. Acha tuwarudishie hiyo pesa alimsomesha hiyo high school wanasema, na all will be well. Si ndio? Yeah, I'm praying well. Na Maggie, just know that God is with you. Pray so hard for this lady. Na I know all will work out. Si ndio? Si ndio JB? All will work out. How can you say about this story, manze?
Mazee mi ile tunaweza sema jo.
Yeah,
Whatever you guys are doing is not right. Tunateseka a lot. Na let us do what is right, man. Tusifanye vitu kujibenefit ama tusifanye vitu juu hatutakii wengine mazuri. Tufanye tu what is right. So I'm saying this because you all know what is going on with Maggie. As in, I'm even out of words, mazee. Maggie ni demaliza kitu 1 month and 2 weeks ago. Mshamteka na huyu mtoi mdogo, mnampitisha through mateso, mnampiga hadi maybe mumpei food, as in that's not human at all. Na saa mwenye anafanya hivyo anajiita sijui ni kazini yake. Kuna mtu wa familia anaweza kufanyia hivyo ile kusema tu kweli. Hiyo si fiti. Ile kitu mimi naweza sema, unamoha hadi Maggie mazee, God willing tukimpata mazee, juu mimi na pray tu tumpate. Do something.
I will.
Mtoe hadi Nairobi, mtoe Nairobi, mpeleke hata kama ni ushago, as in do something, man. But tuombe tu God, kila kitu kitakuwa right. Na tu anti usikuwe na hiyo tabia. Mi hadi nachoka ku, as in God tu come through, man. Sidhani kama nitabonga mob. But ni sawa.
So
Yeah.
thanks JB manze. Mi appreciate sana na I'm always on content creation. I'm always here and I will always be here. So najua kuna wasomeni ata deadly pale vile kwa Moha Classic TV na ni juu tu naendelea kufuatilia hii issue ya Maggie Online TV. The moment I'm done, I'll just get back over there. Tuko pale hivi kwa Moha Classic, by the way, we are doing forex over there. Contents ni kadhaa. So tafadhalini watu wasiulize mbona usisanitize tena. That's my job. That's my priority. Lazima ni make this marriage come into work. Sasa mkianza kunipiga majembe alafu you get. So let me just do what I can do better. Let me just raise what I can raise better. Yeah, I'm just doing this to raise my kids wakuwe na real dad, wakuwe na real father. Na ni fail. Yeah, so thank you for coming through manze. Nime appreciate mbaya. Sana. As actually sana.
Anytime.
Yeah, nime appreciate sana Jack for your time.
Yeah.
Na for showing your time for your brother. Si ndio?
Yeah.
Yeah, so hii time tunaspend na nyinyi hapa mngekuwa very busy actually with your chats, mngefanya 1 2 3. Najua nyinyi mlalangi.
Yeah.
But so thank you. Time yenyu sitaiuma kidole na sidhani kama hiyo time itafika, siombi ifike pia. Cause we never know vitu zi happen, si ndio? So thank you. Acheni tupige lap 1 2 3. Tutafute this lady. Si ndio? Yeah, so kama unajua umehusika na hii kitu, anza tu kutoroka mbio ukikimbilia west, cause I'm coming for you. We are coming for you and we are prepared. Si ni sawa? Mmenisumbua for the longest time. Hii ndo time ya golden na yinyi once and for all. Si ni sawa? Yes, so thank you and feel blessed. Na tafadhali nimerudia mara ingine na ingine, pray for this lady. Pray for Maggie. She is going through a lot. Pray for my family. We are going through a lot and we are going somewhere. Si ni sawa? Yeah, so thank you and bye bye for now. Was just nilikuwa nataka tu kuwajulisha what's happening and what's going on. Si ni sawa? So continue supporting, continue subscribing. Hiyo channel niliretrieve tena kutoka kwao, kutoka huu kazini ya Maggie. Sasa mimi ndo niko nayo and I'm running it right now. Nishaisecure. Si ni sawa? Yeah, so let's do it, dig in. Na nawashua Maggie akitoka kwa hii stuff, Hata ifanye hii kitu, nitamuenroll na nitamuingiza. Alikuwa ashaingizwa na bro yangu kwa forex, so tutatafuta dudo kidogo tumfundie account na tuende nayo, itakuwa fresh zaidi. So thank you. It was just a polite notice and niwajulishe, si notice ndo inaitangwa Update, niwajulishe wako wapi na what's going on.
Update.
Mimi ndo niko na Savia, nimemwacha na my people over there home. Na all will work well. I know. We are living in a country where tumeacha kujali about our brothers and sisters. Yeah, so just say let's be our brothers and sisters. But hii ya Maggie hii it's a family issue. Ime raise a lot of concern. Wazazi tafadhalini, acheni tuwe watoto. Acha, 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 tushafika kwa hiyo age. Acheni tu, hata kama hatuna pesa zi utafutwa. Hakuna mtu anazaliwanga akiwa donga, si ndio? Pesa zi utafutwa na zi ukam. So thank you for always being there and thank you for supporting Maggie Online TV. Bye bye for now.